Media tupo eneo la Vingunguti na hapa ni Young Africans wamekuja kuendeleza hamasa za kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho nusu fainali mkondo wa kwanza pale Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, ambapo hamasa zimeanza kutokea kule Ilala Buguruni, sasa hivi wapo Vingunguti.
Kamwe, lakini kwa bahati mbaya ameweza kupata shida ya afya kidogo, amekatisha safari. Kwa hiyo basi nitamkaribisha aliyebeba msafara huu kuja kuzungumza kwa niaba ya msemaji na kuwakaribisha ndugu zetu wa shirika la UNICEF ili waweze kutuletea ujumbe.
Nyuma yangu ni mashabiki wa Young Africans, lakini katika eneo hili la Vingunguti ipo tawi lingine hapa la Simba Sports.
Tumeomba vijana waende kufunga njia, tunaomba kuwe na utulivu kidogo.
Eneo hili ni eneo ambalo yapo matawi mawili, tawi la Yanga pamoja na tawi la Simba Sport.
Hili ni jambo la maana na ni jambo ambalo lina ushirikiano au lina ushawishi wa serikali.
Hapa kuna mashabiki ambao wanatazama mechi ya Simba, lakini mashabiki wengine wa Yanga wamejitokeza kwenye hamasa zao hapa.
Maana serikali imesema jambo hili ni la muhimu, lipewe ushirikiano mkubwa.
Hapa ni tawi la wekundu wa Msimbazi Simba, limeandikwa we are unstoppable Simba fans, wekundu wa Vingunguti wakiwa hapa wakitazama mchezo wao wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports Federation.
Tunaomba hali ya barabara iwe na utulivu, twende tukafunge kule ili ujumbe uweze kutolewa vizuri. Basi baada ya kusema haya, namkaribisha anayeongoza msafara kwa sasa aweze kusema machache na kuwakaribisha watu wa UNICEF waweze kufikisha ujumbe.
Lakini upande mwingine ni tawi la Yanga ambalo lipo hapa, nao
Karibu sana Abdulwazi Musa.
Asante sana mwenyekiti.
wameanza safari zao hapa kwa ajili ya kuanza hamasa zao. Ni tawi la Yanga wakali wa Vingweta.
Wananchi daima mbele.
Utatazama namna gani mashabiki hawa wamekutana.
Bado bado bado, sauti yangu moja imekuwa kubwa kuliko sauti za watu zaidi ya 1000 waliofika maeneo haya.
Wengine wanaangalia mchezo wao wa nusu fainali dhidi ya Azam, lakini Yanga wao wanafanya jambo lao, na hawa hapa ni wananchi Young Africans.
Wananchi daima mbele.
Tutasikia kile ambacho kinazungumzwa hapa na Lotan Abdulaziz katika eneo hili la Vingunguti.
Ewa, hapo nadhani tumekutana, tuko vizuri. Kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans ikiwemo idara ya habari na mawasiliano ya Yanga, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe, lakini mkurugenzi wa matawi, mashabiki na wanachama ndugu Haji Mfikirwa, tulitamani tuwepo nao kacheki afya yake ili kesho akiimarika imarike sawa. Dua zetu wananchi zinatakiwa, afisa habari inshallah atakaa sawa. Wananchi mko vizuri? Nimepenyezewa hapa, maofisa wa afya wamepita hapa kutoa elimu. Kwa nini UNICEF waliichagua Yanga Afrika kufanya nao kazi kufikisha ujumbe huu katika jamii? Wanafahamu kwamba Yanga ina watu. Yanga ina watu na watu wenyewe wana nguvu. Sio watu tu, watu wenye nguvu. Na ndio maana leo hii tuko hapa. UNICEF wako sehemu salama, wamechagua sehemu salama, wamechagua timu bora yenye uongozi bora. Na ndio maana Yanga inawakilisha kimataifa na inawakilisha taifa letu la Tanzania mbali na Tanzania yenyewe. Sasa hivi tunawakilisha Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na mataifa mengine. Afrika Mashariki na Kati yote inawakilishwa na nani? Afrika Mashariki na Kati inawakilishwa na nani? Na Yanga Afrika. Nimeongozana na ndugu yangu hapa ambaye ataniongoza katika kutoa zawadi ambazo tunazo. Jibebe.
Naam, naam.
Tumeambiwa maafisa wa afya wamepita kutoa elimu. Sisi tumekuja na zawadi ya jezi. Tutatoa jezi za wananchi, tutatoa jezi za Yanga Afrika ambazo zitatusaidia tukienda katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, twende tukashangilie, twende tukateteme.
Tukateteme vizuri, au sio? Yes.
Lakini kabla ya kutetema huko, niwajuze kwamba tayari Profesa Nasreddine Nabi ameshawasoma vizuri wale Marumo Gallants.
Halo. Shughuli imeisha. Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Kinachosubiriwa ni muda tu. Kama mtu tayari amekwisha kata tamaa, tunakwenda kummalizia.
Sisi sio wazee wa nusu kaputi.
Sisi sio wazee wa nusu kaputi. Sisi tunacheza nusu fainali.
Nusu fainali.
Na ndiyo maana ukimkuta shabiki yoyote wa Kolo, mpige hata singi, mwambie Mayele atalipa.